Subiri maandamano ya siku ya Jumatatu tarehe 20. Viongozi wa wanafunzi katika vyuo vikuu wamesema kuwa wao wanaunga mkono maandamano hayo na wamewauliza wanafunzi wote wa vyuo vikuu kwenda mitaani siku ya Jumatatu kushiriki maandamano hayo, wakiorodhesha lalama zao ikiwemo ombi la kutaka mgao wa ufadhili wa masomo HELB uongezwe. Phoebe Mukami Wang'ombe na taarifa hiyo kwa kina.
If I die in the battlefield, tell my mom I did.
Kundi la wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali vimetangaza kuwa vinaunga mkono maandamano inayonuiwa kufanyika Jumatatu tarehe 20 nchini. Wamewataka wanafunzi wote wa vyuo vikuu kuacha kuhudhuria madarasa ya Jumatatu na kujiunga na maandamano.
Hiyo siku tunataka kila mwanafunzi Kenya mzima be on the streets. Be on the streets.
Wameendelea kusema sababu zao, moja ikiwa serikali haijafanya chochote ili kuhakikisha wanafunzi wa vyuo vikuu wanakuwa na mapito rahisi kutoka vyuoni kwenda ulimwengu wa mashirika. Aidha, serikali imekataa kutoa mkopo wa HELB, hii inayofanya maisha ya wanafunzi kuwa magumu. Wanaitaka serikali sio tu kutoa mkopo wa HELB bali pia kuiongeza.
Despite glowing campaign promises, there is no transition plan for the government for students after graduation, exposing them to endless tarmacking.
Wanatuma onyo kwa serikali kuwa mwanafunzi yeyote akipigwa risasi siku ya Jumatatu watafanya vivyo hivyo kwa aliyehusika. Wanafanya wajibu wao tu wa kutetea haki za wanafunzi wa chuo kikuu nchini.
Mine is to send a warning to the government. If any student or any comrade is killed in the protest, whoever will kill them, we will also do the same to them.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.
Forward, comrades, forward! Forward!